Leo niko na tutorial fupi kidogo, sitatumia muda mrefu. Tutorial yenyewe itakuwa inahusu namna ya kuweza kumaliza biti zako. Kwanza kabisa, ukitaka kumaliza biti, kumaliza biti ni mpangilio, yani sio kama kujaza mavitu mengi. Kuna mtu mwingine anaweza kaweka kitu kimoja tu na biti ikaeleweka. Kwa hiyo kumaliza biti ni mpangilio, kwamba sehemu gani hiki kitu kiwe tofauti, hapa kiwe tofauti. Mpangilio wa biti sitaingia kiundani sana, lakini kujua mpangilio wa biti kulingana na aina ya muziki unaofanya, kwa sababu ni kusikiliza nyimbo za watu. Yaani wewe sikiliza nyimbo za watu, jua mpangilio kwamba okay, imeanza verse, ilivyotoka verse imekuja pre-chorus, chorus, verse. Huo ndo mpangilio. Wala tusiogope kuchukua vitu kutoka kwa watu wengine, kwa sababu hii ni kama nini? Tunafanya kama reference. Hakuna mtu ambaye afanye reference kwa watu wengine. Kwa hiyo na sisi pia tufanye reference kwa nyimbo zingine ambazo tumezisikia. Kwa hiyo baada ya kufanya reference yangu kidogo, nikagundua kwamba beat yangu hii inaweza ikafaa kwa kuweka arrangement hii hapa. Japokuwa hii arrangement inaweza kubadilika baada ya msanii kuja kurekodi nyimbo. Sio lazima arrangement iwe hii hii. Unakuta kuna mtu mwingine anaanza kumlazimisha msanii aimbe kwenye arrangement hiyo hiyo aliyoiweka yeye. Hapana. Sometimes unamsikiliza hata msanii anaendaje, yeye ameandaa nyimbo yake ameandaaje. Kwa hiyo hii ni arrangement yangu mimi. Kama mtu atakuwa ameweza kuimudu basi ataendelea nayo, lakini kama itahitaji kubadilika itaweza kubadilika. Hebu tukisikize kipande chenyewe cha beat ninachokizungumzia. Kipande chenyewe cha beat ndio hiki hapa. Nafikiri ni beat aina ya zouk. Lakini nikukumbushe, kama bado hujasubscribe basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo pembeni, au acha comment yako hapo kama una maoni yoyote. Lakini pia kama umeipenda hii video au imekufundisha kitu, basi share na watu wengine na wenyewe wajifunze zaidi. Kizuri zaidi ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo itakayo kudirect moja kwa moja kwenda kwenye group la WhatsApp ambalo tumelianzisha. Tukirudi kwenye beat yetu ni kwamba baada sasa ya kuandaa mpangilio wa verse, pre-chorus, chorus, verse nini, unachotakiwa kukifanya ni kujua vitu gani visikike sehemu gani na vitu gani visisikike sehemu gani. Sana sana sehemu kuu ni kwenye verse. Unaweza kuanzia kwenye verse kwanza. Sio lazima uanzie chorus, intro au nini. Intro unaweza ukaiacha kwanza, ukaitafutia hata muda wake mwingine, ukairudia, ukaipiga ikaenda fresh. Kwa hiyo kwa binafsi kwa hiki kipande sijajua ni kitu gani kisaundi kwenye verse, sijajua kitu gani kisaundi kwenye intro, lakini hebu tukitafute wote pamoja. Nitakirupu hiki kipande, baada ya hapo nitaanza kumute kitu kimoja kimoja, nijue ni kitu gani ambacho kinaweza kinaleta mushkeli mushkeli sana kwenye eneo la verse. Kuna blast moja hivi nimeisikia nahisi kama hii ikikaa kwenye verse haita sound vizuri. Hii blast yenyewe ni hii hapa, nimetumia Purity. No. Hii iko wapi? Iko wapi? Hii. Baada ya hapo kuna kitu kingine tena nimekisikia hapa. Kuna hiki hapa. Kuna kingine hapa ni sijajua ni kipi hiki hapa. Sio. Vipi tukimute na bass? Vipi tukimute na hii hapa? Tukimute na hii. Vipi tukimute na hii?
Kimute na hii. Kwa mawazo yangu ni kwamba hii inafaa kuwa kwenye intro. Tuanze na intro. Nasogeza mbele. Baada ya hapo natoa vitu vyote ambavyo nahisi havifai kwenye intro. Kwenye verse sasa. Kwenye verse bass nahisi kama ije kuingia hapa. Hii na yenyewe ije kuingia na verse na bass hapa. Hivi vya chini ndo nilivyokuwa nimevitoa kwa ajili ya kwenye chorus na sehemu zingine. Kwa hiyo nitavitoa hapa, nitavitoa hapa. Lakini kwa eneo la hapa ili nipate kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni kwamba nabonyeza control B ili nividuplicate hivi hapa. Control B, unaweza kubonyeza control B, control B mpaka mwisho. Baada ya kubonyeza control B, sasa hapo unakuwa umeshapata full arrangement yako. Kwa hiyo unachokifanya ni kuanza kutoa baadhi ya vitu. Kwenye pre-chorus hapa nataka zilie drums peke yake. Nataka nitoe hii, hivi vyote vinatoka, hii inatoka. Sasa hapa ninachotaka kukifanya ni kwamba bass ije kuingia katikati. Bass na yenyewe inatoka hapa. Baada ya chorus nikija kwenye verse hapa na penyewe nitatoa vitu vya chini vyote. Kwenye verse ya pili nitatoa vyote hivi vya chini. Kwenye pre-chorus na kwenyewe nafanya kama nilichokifanya hapa. Natoa vyote mpaka hapa, nitatoa na hii chorus itabaki hivyo hivyo. Alafu kwenye pre-chorus ya hapa na yenyewe nafanya hivyo hivyo, natoa hii, natoa na hivi vyote. Alafu kwenye bridge sasa, no, nafikiri hapa kuna kitu ambacho kilikuwa kimekosewa. Nafikiri hapa ilikuwa ni kuna pre-chorus, hii ilikuwa ni after chorus hii hapa. Kwa hiyo hii hapa itarudi na vitu vyake vile vyote. Hii itarudi na vitu vyake hapa kama kawaida. Lakini hii hapa bridge, hii bridge na yenyewe nataka drums zilie peke yake ili nitakapopata nafasi ya kuongezea vitu visaundi vizuri. Yani kwa sababu bridge yenyewe ni kutofautisha, yani beat mtu aone kama mbona kama inabadilika hivi. Kwa hapo unaweza ukapiga ukaja ukapiga na kodi ikaongezea beat yako. Kwa hiyo huku mwishoni sasa ndio inakuja inajaa vizuri sasa. Kwenye outro huku unaweza ukatoa baadhi ya, naweza nikatoa hivi alafu nikaacha vingine. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ya kuarrange hivyo naweza nikavi unmute hivi hapa ili nijue kwa ujumla inakuwaje. Tukija hapa kuna kimelodi kimoja hiki hapa. Nahisi kinatakiwa kikae kwenye after chorus hapa. Natoa hii. Kwenye verse na penyewe hapa nataka nitoe bass kwa Sababu bass kidogo iko complicated, kwa hiyo nitatoa na hii nifanye kama nilichokifanya kwenye verse huku mwanzoni. Hiki naweza nikakiacha mwishoni kwenye chorus ya mwisho, kwa sababu mwishoni kidogo nataka beat yangu hiyo imechangamka changamka kidogo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huu ndo mpangilio, yani mpangilio rough tunaweza tukasema. Kwa sababu hapa baada ya kupangilia hivi sasa utakavyoanza kuongezea vitu taratibu taratibu, hapa kilie hiki, hapa kilie hiki, hapa kilie hiki, ndio unakuta ndio beat yako inazidi kuwa complete kila kitu. Kwa hiyo kwa mfano hapa kuna role zinaweza zikaongezewa humu katikati kabla ya kuingia kwenye chorus, kwenye verse, kwenye intro hapo kaongezea baadhi ya vitu. Unaweza ukafanya kitu chochote kile unachojisikia wewe. Hapa kwenye bridge ukapiga kodi zingine tofauti na hizi ulizozipiga hapa, ili kuleta tu tofauti wa beat yako. Hebu tuisikilize arrangement nzima inavyo sound. Kwa hiyo huu ni mpangilio, unaweza ukapangilia ukaongezea na vitu vingine vya kwako, beat yako ikawa imekamilika. Kwa leo niishie hapo, lakini naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unatizama video zangu, basi usisahau kusubscribe ili kupata video zangu nyingine nyingi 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 zaidi hapo.